Naam, ndugu yangu, uhali gani popote pale ulipo, kama ilivyo ada na desturi yetu, si kuripotia makala haya yanayokwenda kwa jina la Ukweli Mchungu, na leo tutakwenda kuangazia jambo moja tu linalojulikana kwa jina la haki za msingi za raia. Haki za msingi za raia ni jambo ambalo limerindima katika vichwa vya watu wengi sana, na hasa wengi ama mataifa mengine yakijikusuru kuwanyoshea mataifa mengine vidole kana kwamba yenyewe ndiyo yenye kuzifahamu hizi haki na kuzitunza kuliko mataifa mengine. Basi leo tutakwenda kudadavua vizuri haya masuala ya haki za msingi za raia. Na kukuongozea makala haya ni mimi Simon Mzwanda kutokea hapa hapa TanAfrica TV ambayo iko jijini London nchini Uingereza. Nchi yoyote ulimwenguni inafahamika kuwa na haki za msingi za kibinadamu, na katika haki zile za msingi za raia, moja kubwa ni uhai na kuishi. Kwa hiyo uhai na kuishi ni moja ya haki kubwa kabisa ya raia yoyote ulimwenguni popote pale alipo. Lakini katika haya kuna mambo yafuatayo. Katika kuhakikisha raia hawa wanakuwa na haki ya kuishi ni pamoja na kutokutishiwa maisha ama kutokutishiwa uhai wao na maadui wa aina yoyote, aidha wa ndani ama wa nje ya taifa husika. Ziko taratibu ambazo hutumika katika kuwapata watu ambao wanakwenda kusimama katika kile chombo kinachoitwa serikali. Inafahamika dunia yote wako na serikali zao. Sasa katika hichi chombo kinachoitwa serikali kuko na utaratibu mzuri ambao unaweza kutumika kuwaleta viongozi kutoka katika ngazi ya raia huku chini mpaka kufika katika ngazi ya uongozi ambao wanaunda hiki chombo kinachoitwa serikali. Na chombo kinachoitwa serikali ndicho chenye dhamana ya kusimamia amani, utulivu wa taifa lolote husika. Sasa katika kuundwa kwa chombo hiki ni kwamba kunakuwa kuna mikataba ambayo huingiwa na pande zote mbili, hiki chombo yani serikali pamoja na raia. Sawa. Na mkataba huo si mwingine, mkataba huo ni kulinda na kutetea usalama wa nchi na wananchi husika. Sasa huu mkataba ndio ambao unawafanya watu kutembea kifua mbele, sawa, na kufanya mambo yafuatayo. Kwa mfano, watu kulipa kodi bila shuruti, lakini pia watu kujitolea maisha yao, sawa, kujitolea uhai wao na kwenda kujiunga na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vya nchi husika. Kwa hiyo hapa ndio utaweza kuona matunda ya kazi nzuri ya serikali yoyote duniani katika kulinda na kusimamia usalama na amani ya wananchi na nchi husika. Lakini huenda ukajiuliza swali, wanawajibishwa na nani? Katika taifa lolote lile ulimwenguni kuna kanuni na taratibu zao ambazo wamejiwekea. Lakini katika taratibu hizi ni kwamba kuna wale ambao aidha wanakiuka yale makubaliano kwa makusudi ama kwa bahati mbaya. Sasa hapa kuko na njia za kuwawajibisha. Nani mwenye wajibu wa kuwawajibisha hawa ambao wanakwenda kinyume na zile taratibu ambazo serikali imejiwekea? Wenye wajibu wa kufanya hivi si wengine, ni wananchi kutoka katika nchi husika. Sasa wewe mwananchi ama wewe raia kutoka katika taifa husika, ni kwamba unao wajibu wa kuwawajibisha viongozi ambao wako katika serikali ambao hawaendani na mfumo huo uliopo, ama kukiuka ama kukaidi yale makubaliano ambao raia na serikali yao wamewekeana. Lakini pia ni marufuku kwa raia kutoka taifa jingine lolote kuingilia mambo ya ndani ya taifa jingine. Na hapa nitatoa tu nitanukuu kifungu kimoja cha katiba ya Umoja wa Mataifa. Katiba ya Umoja wa Mataifa imeweka wazi Kwamba katika ibara ya pili, ibara ndogo ya 4, kifungu cha 2.4 inakataza mataifa mengine kuingilia masuala ya ndani ya mataifa mengine. Sasa tumeshuhudia ukiukwaji wa hii katiba ya Umoja wa Mataifa hapa tu juzi, baada ya matukio kadha wa kadha kutokea katika taifa la Tanzania. Tukaona baadhi ya nchi zimetoa matamko na zimeandika barua kana kwamba ni kuikosoa ama kuingilia uhuru wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hali ambayo Umoja wa Mataifa kwenye katiba yake umekataza. Mfano tu ni hivi karibuni, nitazungumzia matukio machache. Mtakumbuka wa Tanzania mwaka 2018 Februari, kuna yule ndugu yetu ambaye aliokotwa pale Coco Beach, ambaye kuuawa kwake kulihusishwa na mambo ya kisiasa. Lakini kama hili halitoshi, inafahamika habari ya yule mwanafunzi ambaye aliuawa akiwa katikati ya maandamano ya mambo yanayohusu siasa. Mwanafunzi huyu alijulikana kwa jina la Aquilina. Mimi niseme pole kwa Tanzania na pole kwa familia yake. Lakini haya matukio mawili yalipigiwa kelele sana ndani na nje ya taifa la Tanzania. Lakini tofauti na hapo, jambo ambalo mimi lilinishangaza zaidi ni kutokana na haya mataifa ya nje kuingilia na kuzungumza masuala haya ya ndani ya taifa la Tanzania, hali ambayo inafahamika kwamba si sawa. Kifo kama ambacho vifo ambavyo vinatokea vya aina hiyo vinatokea popote ulimwenguni. Vifo vya aina hii, kifo cha mtu mmoja mmoja kinatokea popote ulimwenguni. Hakuna mahali dunia vifo vya namna hiyo havitokei. Vifo vinatokea. Lakini sasa kilichonishangaza ni kwamba tofauti na vifo vya hawa watu wawili, yako matukio mengine makubwa. Kwa mfano, tukio la watu kuuawa katika eneo la Kibiti, tukio ambalo lilikwenda sambamba na matukio mengine yale. Lakini hili tukio la Kibiti ambalo limepoteza watu wetu wa usalama Tanzania, limeua askari wetu, limepoteza wawakilishi wa serikali kutokea ngazi ya mtaa katika eneo la Kibiti, lakini hatujashuhudia serikali ya Marekani kupigia kelele ama kusema lolote. Lakini tumeshuhudia serikali hizi, haya mataifa ya sio serikali hizi, balozi hizi zikitoa matamko dhidi ya Bwana Kabendera, zikitoa matamko dhidi ya ndugu yetu Azory Gwanda. Si jambo baya, ni jambo zuri. Lakini vipi wanafumbia macho matukio makubwa na ya muhimu yanayohusu mustakabali mzima wa taifa la Tanzania? Kwa mfano, si jambo dogo kuuawa kwa polisi, si jambo dogo kabisa dunia nzima. Si jambo dogo kuuawa kwa mwakilishi wa ngazi ya serikali kutokea katika ngazi ya mtaa, si jambo dogo, lakini hakuna aliyelipigia kelele. Na sasa mimi nataka tuangazie tu katika taifa la Marekani ili kujua takwimu. Taifa la Marekani linaonyesha takwimu ambazo zimesemwa na serikali ya Marekani zinaonyesha watu zaidi ya 30,000 wanauawa katika mitaa ya Marekani kila mwaka. Sawa? Watu zaidi ya 30,000 wanauawa katika mitaa ya Marekani karibu kila mwaka, lakini hakuna mtu anayepiga kelele wala hakuna kifo cha mtu mmoja mmoja kinachotolewa matamko. Lakini kama hili halitoshi, ni kwamba kuna wastani wa watu wawili weusi wanaouawa kila wiki, sawa, katika taifa la Marekani. Na katika hili hakuna mtu ambaye anapigia kelele wala kutolea tamko. Unaona? Na wengi wa hawa wanaokufa, watu weusi ambao wanakufa watu wawili karibia kila wiki, hawa vifo vyao vinatokana na polisi wa taifa la Marekani. Lakini hamjawahi kusikia yoyote atoe tamko wala kusema chochote. Sasa naomba usitoke, endelea kuangalia vipindi vyetu vijavyo. Tutawaletea makala mengine, mfululizo wa makala haya mpaka pale ambapo tutakapoelewana. Kutoka sasa, mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa London nchini Uingereza, nikiripoti kutoka TanAfrica TV. Uwe nasi katika kipindi kijacho.